Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Mimi naitwa Maimana Umari na shuhuda tatu.
Una shuhuda ngapi? Wa kwanza,
Shuhuda ya kwanza, mume wangu alikuwa hana umeme toka alipo ulikuwa umeshaanguka kabisa, toka alipo
umeme ulikuwa TANESCO ndani kabisa, kwa mna giza tu,
ndani ya miaka 5 Alipokanyaga hapa Ngomeni, nashukuru Mungu sasa hivi umeme umekaa sawa.
giza. Kwa sasa ndani umeme unawaka. Ongeza tena makofi yenye ujazo na vigelegele vikubwa. Shuhuda pili,
Shuhuda ya pili, mwanangu alianza kuiba toka na darasa la tatu ya wizi, hata ufiche hela wapi, mpaka nikaa nachana godoro naweka, lakini akitoka huko anajua hela mama ameweka wapi.
akawa na tabia ya wizi, yaani umechana godoro ukaficha hayupo, lakini akija anaenda pale pale.
Ehe, naam, nakuta anabeba anaondoka zake, kimuuliza mimi sijui, ukimpiga anasema mimi ndio nimechukua.
Ana umri gani?
Sasa hivi yuko kidato cha 4
Hiyo tabia alianza akiwa na umri gani?
akiwa na miaka 5 hivi.
Miaka 5.
Naam, au kama sio 5 au 8.
Ehe. Ehe. Baada sasa ya maombi
Baada ya maombi kuletwa hapa na babake, ile hali kama imeshatoweka.
ametulia vizuri sasa.
Ametulia na sasa hivi yuko pale.
Makofi tena mengine mazito na vigelegele vikubwa. Ushuhuda wa tatu.
Ushuhuda wa tatu, nilipoolewa na mume wangu 2005, nilikuta kwenye familia yangu alikuwa anaabudu mizimu. Kila wakipata hela ikishashuka wanaenda kwenye kutambika nyumbani, mara upike pombe, mara hivi.
Sawa, ehe.
Kwa hiyo toka alipokuja hapa kila kitu kimeshatoweka, maisha yetu sasa hivi yamekaa vizuri.
Kwa sasa mnamwabudu Yesu peke yake sasa.
Amina kabisa.
Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu.